Unaenda wapi?
Kwani unafikiri kuwa wewe kwa akili yako timamu?
Saa hizi saa ngapi?
Saizi muda kwenda chooni unaenda unajisikiaje? Mimi sina desturi ya kujua saa ngapi natakiwa niingie, saa ngapi natakiwa nitoke.
Wewe kumbukumbu yako imeondoka. Saa hizi hujui saa ngapi? Wewe hujuani muda gani na hujui saa 3 mwisho hapa kwenda chooni, unajifanya wewe hujielewi.
Wewe kumbukumbu, mimi kutoka chooni zangu chooni.
Wewe ngoja kwanza. Subiri hapo hapo. Haya, wapi saa hizi?
Mama, tusalimiane basi mama.
Hamna cha salamu, wewe umenipita pale sebuleni hujaniona?
Mama, sijakuona, ningekuona ningekusalimia mamangu. Kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Sina ugomvi na wewe. Yaani ningekuona ningekusalimia, lakini nimepita hapa sebuleni mama haupo.
Haya, saa hizi unaenda wapi?
Mama, naenda kazini.
Unaenda kazini. Uwanja mchafu, bata hawajalishwa, kuku hawajalishwa, unaondoka kazini.
Mama, sio zamu yangu ya kufanya usafi nje mama. Ingekuwa zamu yangu ningefanya tokea asubuhi mama.
Najua sio zamu yako. Mkataba wa nyumba yangu unasemaje? Mtu akiwa hayupo, we upo au mwenzio anaumwa, wewe unatakiwa kufanya usafi. Uondoke nyumba yangu na chafu, unaondoka unaenda kazini. Wenzako kazini wanaondoka saa 11, saa 12 asubuhi, wewe mchana unaenda kazini, mimi sema naenda kudanga.
Mama.
Bwana usiniletee masiara, ningemleta hapa. Nenda kafagie. Kafagie na ulishe kuku zangu na bata.
Mama, usinifanyie hivyo mama. Huu ndio muda wa kwenda kazini mama. Na nyinyi wenye nyumba jamani.
Watu mnalalamika. Hivi mimi nashangaa kwanza. Mtu unalalamika kama unaona unanyanyasika, kwa nini usijenge nyumba yako? Nenda kafagie kule, usilete ubabaifu nyie hapa.
Nyumba za watu zina shida sana.
Nyumba za watu nyinyi shida sana.
Yaani bora naende nje.
Yaani mwanamke mzima kuambiwa kufagia unaona unanyanyaswa. Kwani mababa zenu wameonga mahela yote mpaka yakaisha wasijenge nyumba ya urithi, na nyie mkakaa mnatamba kama mie ninavyotamba hapa kwenye nyumba ya babangu. Mimi lazima nilinge nyumba ya urithi.
Mama, kumbe ulisi mama eh.
Lazima nilinge.
Sasa mama.
Babako alikuwa anafanya kazi angejenga naye sasa hivi ungekuwa usingekaa hapo unahangaika unafagia kwenye nyumba za watu. Mwanamke mzima unaambiwa fagia unaona unanyanyaswa.
Mama.
Tunasumbuana nini? Kama mikataba yangu imewashindwa kuizingatia ama kule kule rudi nyuma kule. Anza na pale.
Sasa mama unapofanya nifagie hivi.
Fagia bwana wewe.
Mama, hebu niangalie. Mimi sasa nitakaposema nifagie hapa nyumbani, siende kazini mama. Maisha yenyewe ya magumu. Kwani napata wapi mama jamani?
Rudi kwa babako na kwenu, usiende kwenu. Kwani imekushinda kukaa mjini hapo nasubiri nini? Si tuachie na majumba yetu tuishi. Tazama vile.
Mama, sio hivyo mama, unanionea.
Sio hivyo nini?
Sio zamu yangu mimi mama.
Sio hivyo nini
Hivyo nionee huruma mama.
nikuonee huruma kufagia, nikuonee huruma.
Sawa mama, sababu ndo nyumba zenu.
Tena nakaa pale. Huku nyuma kama hujafagia vizuri utaparudia hapa. Siendi mbali, nakaa pale, maliza kufagia ukalishie kuku. Naleta wazimu hapa.
Utafanyaje ndo nyumba zenu? Utapata na wewe kwetu pia.
Mpaka.
Sawa mama.
We. Haya, unaenda wapi?
Kwani unafikiri kuwa wewe kwa akili yako timamu?
Saa hizi saa ngapi?
Saizi muda kwenda chooni unaenda unajisikiaje? Mimi sina desturi ya kujua saa ngapi natakiwa niingie, saa ngapi natakiwa nitoke.
Wewe kumbukumbu yako imeondoka. Wewe hujuani muda gani na hujui saa 3 mwisho hapa kwenda chooni, unajifanya wewe hujielewi.
Wewe kumbukumbu, mimi kutoka chooni zangu chooni. Wewe mama,
Wewe. Sasa nenda, si ndio nimekuamsha ndio ujue sasa muda huu ushaisha kwenda chooni.
wewe yaani
Saa hizi saa 6 hii unaenda chooni.
katika watu ambao unataka kuchukua jipu, wewe unataka kuchukua jipu.
Sasa hilo jipu lako naomba ukatubulie chumbani kwangu.
Ngoja nikwambie, yaani kwa ulichokifanya
Usijichefue ujue. Wewe usilete maneno mengi. Mimi nishakueleza mwisho saa 3 kuingia chooni, wewe unakuwa msumbufu kwa nini?
nawaambia wapangaji wako, mimi nakuja kwenye kondo. Wewe sikiliza,
Nakwambia kesho zamu yako utareki, wewe unajifanya unafahamu.
Utadeki mpaka kule mbao za juu hizi unijui mie wewe vizuri wewe.
Na siji kidogo, yaani nakunywa kuanzia huku nakunywa yaani mavi, mavi.
Ah, wewe unijui eh. Nakueleza hivi.
Mimi nakunywa kweli.
We kumbe simu wewe.
Mimi nakunywa. Oh.
Kwenda chooni kaniona. Kumbe mwanazimu kweli kweli eh. Kiu yenyewe ya maji imeniisha jamani.
Nitakunywa mimi.
Sheni. We, hebu subiri hapo hapo. Haya sasa hivi kitu gani? Kutuitia majini kule mkaa miruzi sasa hivi. Saa 11 hii alfajiri wapi?
Mkubwa kwani ujika sasa mimi naenda zangu kazini.
Leo si siku yako ya usafi leo?
Sasa usafi nitafanya jioni nikirudi.
No wazimu wewe, usafi unafanywa jioni. Wewe jana umetangaza kunya ukumbi mzima hapa na niwaambie wapangaji zangu. Sasa leo ndo siku yako ya kufanya yale mavi yako kayazoe. Si umetangaza kunya wewe?
Mkubwa unajua unanizalilisha. Kusema kwa unanizalilisha.
La. Umejizalisha mwenyewe kutangaza mtu mzima kama wewe unakunya hadharani ukumbi mzima unakunya. Wewe kuona kama umejizalilisha hata bata hawezi kutangaza kama mimi nakunya na nakunya hawezi kujaza huo ukumbi mzima.
Mimi nimekwambia nitafanya usafi lakini sio sasa hivi, jioni naporudi.
Mimi sijui kama muda wa kazi saa 12. Hebu rudi bwana wewe hapo usichefue mimi bwana wewe.
Mkubwa nimekwambia tutaongea tutazungumza baadaye.
Mimi sitaki kuongea na wewe leo, zamu yako ya usafi deki. Tutashefuana ujue. Utaniharibia siku. Mimi sasa hizi nimeacha usingizi wangu kusimamia hayo na nilipa mimi wewe. Nenda kachukue tambara udeki. Hapa kwangu mimi udume hakuna. Udume kwa babako bwana, nenda kachukue tambara bwana.
Mkubwa sikiliza.
Ah, kachukue tambara udeki bwana wewe.
Wewe mara mwisho tulikubaliana nini?
Tulikubaliana nini?
Tulikubaliana kwa wanaume tunatoa pesa, wanawake wanadeki. Sasa hivi
Wewe nyumba nilisema mimi mtu anapanga huyu bachelor, sikusema mtu na mke wake. Hata leo unasema mwanamke adeki, mwanamke akudekie nani?
kwani kuna bachela kike na wa kiume?
Wewe nasema kuwa nini? Unajua udume hamna hapa kwangu. Ukidume kwa baba yako. Hapo usafi utafanya utake usitaki. Tena chukua tambara nikusimamie saizi hapa. Na ukitoka hapo utadeki na choo. Nenda kadeki na nguo zako na una kazi ya kufua fua unafua nini?
Nishakubali kwa kudeki sema malumbano yatatokea wapi? Nishakubali. Oh, hamna mambo.
Na isiwe noma hivyo hivyo.
Na mimi hapa sideki kwa mimi nadeki hapa tunusu. Yaani hapa kwenye komba kwenye kodo.
Unadeki hapa kumbini kote. Taarifa habari mnaangalia hapa kwenye masofa yangu. Mbona mnalalamika? Na kama makochi naona haya makochi mnajua yeye gharama yake. Afu deki deki hapa na chooni ukadeki.
Ah, mimi baba mkuu mimi nakwambia kwenye chooni mimi chooni sideki.
Ah, wewe utaenda.
Muda wangu wenyewe kwanza ushapotea.
Wacha ubabaifu wako nakwambia utaenda. Unaletea wazimu hapa.
Mwandazimu.
Kaza kiuno hivyo na sasa hivi unaenda maji hivyo mwisho utachana suruali ucheke msamba kule.
Kwanza mwandazimu mwenyewe.
Unasemaje wewe? Tena mtoto huna adabu hata kidogo, sijui hizo pombe zimekuja kwa akili. Sasa hivi mtu akikuona mama anaweza unaenda ukamtongoza sasa baba si ndio hii. Ukirudi kila siku unakata viuno hata kupotea mziki wewe muda wote hivi.
Mkubwa heshima kitu cha bure bwana. Mtu akuheshimu hujiheshimu. Wewe ushaona mimi deki na deki.
Bwana wewe unajiheshimu, ungetaka kunya wewe umetaka kunya wewe.
Bwana
Awe thubutu wewe. Wewe rudi hapa. Wewe nibabaishe mie wewe. Kwambia malizia pale, utaenda kule kina chooni. Mimi nataka kuonea huruma uishi hapa hapa, malizia hapa. Utaenda kule kina chooni, maana mwisho wa siku hapa mtakosa hela hapa kwa sababu nimefukuzwa kazi kwa sababu mwenye nyumba alikuwa ananidekisha ukashindwa kunilipa kodi yangu. Malizia hapo, ni sitaki maneno bwana wewe. Taki hapa. Unaletea udume. Naondoka mimi unataka kususa kama unaletea udume. Kaleta udume kwa baba yako. Hapa nyumba mpango wote ni wanawake tu kwangu. Wote mna deki.
kwa hayo matusi, hayo matusi.
Deki kwa mdazamu wote wanawake. Udume wakati unabadilisha kama nguo wale wanawake wanaingia wanatoka, anaingia ndo mdao wale mwanaume.
Sasa kuhusu nini wewe? Yeye kuhusu nini?
Yaani mimi usu vitu nikasema mimi kwenye mkataba wangu hamna wageni.
Wewe
Wanaingia chooni na safari hii bili ya choo utalipa wewe nyingi.
kwambie sisi wenyewe tumeacha mijengo yetu, sisi tuna mijengo ulisi vile vile.
Thubutu. Una majengo wewe, una mijengo wewe. Wewe ungekuwa na mijengo ungekaa hapa kwenye jumba langu mimi la urithi.
Sasa unaona katika nyumba hii
Ah wewe thubutu, unaona jumba la makumbusho hii?
nyumba mpaka nje kibao tando.
Wewe la babako liko wapi lilokuwa lina mitano, mbona umeshindwa kuna kukaa?
Wewe sisi kuishi maisha ya kwetu kwetu.
Babako kufa ajapo na ng'ang'ania unasema una nyumba ya urithi, ndio wachawi watoto kama nyinyi mnaoua wazazi wenu nyewe.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sisi hapa sisi tukitafuta katika nyumba zetu za ulisi tunakaa.
Tazame mwanaume mzima unarudi kinyume nyuma, usiniambie bure, kiuno kikavu, hebu lete hapa kwenda zako. Usiniharibie siku mimi. Ondoka zako. Nenda bwana wewe, utaenda kukudekisha na choo. Usichefue mie na usiweke mazoea.
Yaani hilo goli hilo.
Akeleleni basi.
Tulia.
Hilo hilo.
Huyo.
Wewe unanishtua.
Yaani hata bora mwanangu, yaani bora hata alivyokosa yule pale. Yaani bora.
Oya, wewe. Wewe vipi yani unalipwa au?
Piga mashine. Umeona mambo anafanya mwanangu?
Kimya bwana jamani.
Sawa sawa.
Eh, si umeona kacheza rafu yule. Yule kacheza rafu. Si umeona pale kacheza rafu au hujaona?
Oya, oya. Sikiliza, kuwa mtulivu.
Aya. Goli! Goli!
Kimya jamani.
Oya.
Upige kelele kwa
Alafu sikilizeni
Kakosa.
Tushangilie sasa,
kuambia.
Kakosa.
tunashangilia.
Mimi nitabadilisha chaneli.
Oya, nyinyi mnapiga kelele, tuangalie mchezo.
Ah. Haya, tutulieni basi hapa.
Spain prevail. Their 100% record
Alafu
Tazama ni nini hicho kaimeliwa na samaki.
continues. Spain continue 15
Tazama.
wewe hujui kitu, wao watu hawajui mpira wao.
points out of 15 at the start of this qualification campaign.
Alafu watoto kwa msona kaa chini, kaa chini.
Romania 1, Spain 2.
Nitamwambia tu.
Ngedeo. Umeona?
Ah, tangaza mwanangu.
Castani came in for him.
Tunawapiga sisi hawa.
Yaani flaska tuwabamize.
Wewe
Awe kelele nawe macho ka ndugu. Uone kabisa mtu ana matege.
Goes Felipe
Oi.
Ha!
Berardi, but
Wewe penalti
Ha!
Jason
uliweka.
Ah! Fitna wazi wazi ile.
Hamna bwana. Hamna.
Huyo anajifanya yeye ndo refari.
Hamna.
nimwambia nye vipi nye?
Ile yenyewe ile imenyooka. Ile imenyooka ile.
Kimya, nitabadilisha.
Ah.
Ubadilishe nini?
Hii hapa.
Ubadilishe nini?
Hii hapa.
Acha hapo hapo.
Hii hapa.
Very quickly to Belgium.
Wewe.
Umetoka.
Ndio, ndio.
Umetoka.
Wewe.
Nini?
Wewe, sikiza.
Wewe ndio one si balaa.
Wewe.
Umeona msuli huo?
Hamna chochote pale.
Wewe.
Ah.
Ah, yule naye matege hata alipotokea hajulikani.
Wapi? Hapo mzuri.
Wewe, sikiza.
Hamna chochote pale. Ona nini?
Kuna mwajua yule beki hapiti mtu pale.
Ah.
Wewe.
Wewe.
Pale apiti mwanangu, pale pale
Ah,
Wewe
apiti.
Alena, Alena,
ukimwaga.
Ah,
Alena.
Wewe na nini na pombe pombe zako sasa kuja kuchafukia hapa?
Wewe naye nini timu ya mpira kwenye TV unamechisha na kofia vua kwanza vua.
Kwa sikiliza kwanza wewe.
Wewe umeamua vua vua tukuangalia hapa.
Eh.
Tulia bwana.
Tuheshimiane basi, sawa.
Ah.
Wewe hii sio yako. Mbavu wewe.
Oya.
Mbona kuangalia sana lakini
Ona mpira huo wewe.
Hatujali kwenye mambano hapa, si ndio?
mnafungwa tu hapo.
Ona vizuri. Nyie wote mandunje, nyie wote
Wapi?
Kila mtu ana TV
mandunje.
Mandunje.
yake, mkitaka kelele
wewe tunaangalia mpira kelele
Mandunje ndo
ndani.
nini sasa?
unafunga.
Kimya basi tabadilisha hapa.
Ubadilishe nini?
Alafu na huyu naye kidevu kama
Oh!
Acha kubadilisha bwana.
Hamna, hamna.
Wewe.
Hamna, hamna.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu.
Awe.
Wewe hii mnabeua.
Ah, wanafiki.
Hamna.
Kitu chenyewe.
So nasema
Yaani mimba za ugenini.
Oh, nabebwa yeye kwa sababu
Hamna chochote. Hamna. Hamna chochote.
Ah, mmekosa.
Wale wanajua kucheza mpira.
Mwanaume huyo.
imepita.
Imepita.
Mmekosa.
Hii hapa. Piga mashine. Huyu hapa chini, huyu hapa chini, huyu huku, huyu. Bila.
Haya.
watu wewe, oh, unawachezea.
Huyu huku.
Wewe tukojoe.
Na wewe naye basi tulia bwana dogo kama ndege mzimbwi.
Ngoja na kojoa na kuye, eh?
Ah, nenda bwana.
Na kojoa na kuye.
Nenda bwana, njoo njoo. Njoo tushangilie timu yetu hawa nini bwana? Timu zao wote wachezaji mpira wana matege, wafupi utazami andunje.
Wewe sikiliza.
We, wafupi ndo
Wewe.
Msuli umeona msuli ule?
wanaofunga wanajua kuruka.
Wewe labda mambo mengine ndio unajua, lakini sio mpira wako.
Ah we.
Kuna timu ya walevi wanaogopa wale. Ndio kwanza wanakuja nyuma nyuma huko.
Subirini muone mtakavyofungwa, sio mtabadilisha.
Presha ya nini? Presha ya nini mapema isha bao mbili ishatia.
Pesa wapi? Bao mbili tena utakurudisha.
Asante, asante. Asante. Tunaenda hilo.
Oh.
Hilo.
Asubutu linarudi.
Narudi wapi?
Ngoja uone.
Umetoa mpira ndio tena mjanja.
Ah, mabao yetu sisi hayana ubabaifu.
Babaifu bwana.
Mabao ya kikingi.
Baadaye sogea kama
Kingi wapi katoa mpira?
Super super. Jemolo vitupu pale, jemolo vitupu tunapita kati ya watu.
Nini bwana? Kuna timu ya walevi mzee mwenzangu, kushaikuwa kuna timu ya walevi?
Timu ya leo tuwagonga bao 2-0.
Ah, hakuna timu ya walevi hiyo. Hakuna timu ya walevi.
Mmebahatisha tu.
Yaani matokeo yakoje? Hebu sogea hapo.
bwana wewe uone wewe.
Eti wewe bao matokeo yakoje?
Sasa hivyo bwana. Mimi nimekwambia ni pale nije kwa mimi. Ah, we. Yaani wa kwanza, wa pili.
Ah,
Wewe bila hata zinarudi hizo.
yaani ndo yaani kumbe sasa kwani watu wa kwanza kaa
Zinarudi. Ah.
Mpira kwani umeisha
chini. Kwanza kaa chini umefungwa. Kaa chini.
Ball given away, Batshuayi.
Mbavu wewe.
Mfunga wapi wakati mpira hujaisha?
Hiyo. Hiyo. Ah.
Wewe.
Made a good run there.
Sisi tunakuongea kuwashangilia.
Mimi nimesema yani pale nilipokuwa mimi ino ndo nitemeke baba yako unanifahamu. Mimi kula ya kwanza, hii ya pili.
Yaani mdomo kama chuchunge.
Wewe wewe
Mimi
Nakutana na mashua.
kwa
Just
Vitendo hakuna.
mchezaji
played with Carrasco. They both
Wengine kofia
acha kuongea
can't play there.
zishaanza kukaa upande, utazama wako kwenye ubwabwa wa shughuli.
ongea bwana kama ana mpira goli unafungwa kule, angalia unafungwa.
Did play there.
kuangalia si mpira la si unaongea wewe.
Watched the World Cup last year at Russia. Before Chadli coming off the bench and
Unaona mambo haya?
Yeye mchezea na rafu, mchezea rafu.
scoring a winning goal against Japan.
Oya.
Round of 16 when they came back from 2-0 to win that game 3-0.
Mimi lazima Tanzania mkalale bwana. Mimi lazima bwana.
Wewe,
Simba wakalale
Mimi lazima bwana.
wewe.
Brazil in the
mshafunga.
Oya.
quarter-final.
Ni ustaarabu gani wa ndugu yangu? Mimi napika alafu nakuja kukumutia hapa. Eh?
Ukipika nini hasa cha maana unachokipika wewe? Kupika watu wanapika seli na hoteli. Unapika nini hasa? Unapika unachemsha chemsha wewe?
Kubwa. Yatakushinda ndugu yangu, utaishia hivyo hivyo. Mungu wangu. Si nimeweka sufuria hapa? Mama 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 mama. Jamani, kweli nyumba ishachoka. Nimeweka mboga jikoni hapa, nakuja nisonge ugali, niepue nipeleke ndani.
Wako na hiyo mbaya ajabu.
Huu si uchawi huu. Unaweka sufuria ukuta.
Hiyo mbaya tu. Mboga tamu. Lakini haya tunaofanyiana ni mambo ya makusudi kabisa. Namna hii mtu unaweza ukamcha, lakini michumvi kibao. Mnaniwekea michumvi namna hii manake nini? Sikuuana huku. Watu tunaishi, mtu ana roho hata mchawi mwenyewe ana afadhali. Onja uone hii michumvi, onja uone. Manake namna hii huu ni uchawi. Mboga tamu na hii nzuri, lakini michumvi hivi kweli si roho mbaya hii? Umeshindwa eh?
Hapo hapo. Yesu pia umemtoa wapi?
Mnapika watu wanawake wazuri, lakini roho mbaya zimewakaa kwenye kolomelo. Yaani mkaona mkipika vyakula vitamu wenzenu tukala kila siku minyama mlenyie tu. Mlenyie, si ndio? Nikiwazidishia kodi ama wenyewe na kodi, nyinyi mna ubinadamu gani kunijazia minyama namna hii michumvi?
Kwa na maana nimepika mimi, nilivyopika ukaamua kubeba. Na
Usizibe swala lako la kutia michumvi hapa. Mwanamke mzima unatia michumvi namna hii manake nini?
chumvi
Chivipi sisi kwenye hii nyumba?
mimi sijaweka chumvi, nimeweka chumvi ya kawaida tu. Unajua humu ndani kwako kuna mambo mabaya sana, tena mambo machafu sana. Mimi nimepika mboga yangu hapa, naenda zangu ndani nije kupandika ugali niingize mboga yangu ndani.
Marahaba, karibu.
Mama mwenye nyumba yetu.
Marahaba.
Haya mama, sisi tunaenda.
Haya bwana. Dada akiondoka tunatawala.
Hamna mgeni wa dada, mgeni wa dada.
Mgeni wa dada wapi bwana? Hawajua wewe utakuwa mtu wako. Watu wa siku hizi bwana mambo yenu.
Hamna mama.
Nini? Zungumza kuhusu nini? Huu muda wa kazi wangu. Okay, unachokihitaji ni nini hasa?
Haki yangu ya ndoa ninachokihitaji mimi, sio kingine.
Haki gani ambayo upate mke wangu? Huvai wewe? Huli, huogi, kitu gani ambacho unakosa humu ndani? Mwanamke una kisebengo wewe. Kitu gani ambacho kinakufanya unaongea maneno yote yao leo? Hivi mwanamke una nini? Mbona una kisebengo hivyo? Unataka paka watu wajue kitu gani unachokiongelea?
Wewe ndio umetaka paka watu wajue. Tuliongea tangu ndani, kilichokutoa nje kitu gani? Tension. Umeumia? Mimi nimeumia kushinda hapo.
Unadiriki kuinua kiganja chako unanipiga kofi mimi.
Hii umeyataka wewe. Tungemalizana ndani haya asingekukuta. Unalijua hilo?
Naona umenichoka. Naomba nikuache.
Ninge.
Unaona moshi ni ya jana ile. Mama mwenye nyumba hakubaini chochote. Wewe niambie tu ukweli kama kuna chochote kinachoendelea ili mimi nijue, nikifika pale nijue naicheza vipi hii character. Isio unaniaminisha afu inafika nyumbani nashindwa cha kujitetea. Bora uniambie mapema ili nikifika pale nijue nini naanzia wapi, atasema hiki, mimi nitamdakia huko, nitamjibu hivi.
Hivi humu ndani mimi wanatafuta kitu gani? Kila siku mimi ikifika zamu ya kufanya usafi humu ndani lazima nichambe au nigombane na mtu. Manake nini lakini? Wanawake kabisa wanatoka wengine wanapendeza, mami lipostiki nini, uwanja mchafu namna hii kweli jamani? Au huyu mtu atafagia tu ya. Mbona mama? Mie.
Karibu mama.
Unakula nini?
Nakula chips na kuku mama yangu hapa.
Kwa Mpemba hizo.
Kwani unakulaga?
Nakulaga na mtumaga mwanangu Zai huko. Vipi tena mama? Mama. Pole. Vipi tena huko? Pole mama, ishakuwa sio riski tena. Hapana. Nafunika funika watu saizi tunataka kula hapa, njaa zinatuuma. Tuletea mtihani. Pole, chukua hata panado mama umeze eh? Watu wengine hata sio fani zenu hizo. Watu mnakula vitu vinawatibua tumbo namna hii mnajilazimisha. Saa nyingine hata kumpa mtu akusaidie kula sio mbaya. Riziki ya mtu uko mikononi mwa mtu. Kila siku mnataka mle wenyewe, yani mnaenda kumwaga vyakula, bora muage. Ndio maana nawapandishia kodi mimi. Mnaniona wao mkorofi. Mtu tumbo linakusakata namna hiyo, anaenda chooni, anaenda kushika mavi, anataka je tena. Anashika mavi aje kula tena. Ni mtihani huu. Kula ndimu. Vipi mwanangu? Kameze panado, usijilazimishe vitu vinavyokudhuru. Masikini we. Ukula kuku siku nyingi we. Eh? Na kuku wake watamu. Wewe Mpemba anajitahidi. Mwanangu, ngoja tu nikutafutie. Pale ndani mimi nina flagini, sijui panado zile. Kama unaona kualisha alisha ujue mzigo huu ushakukataa tayari. Acha tu ule tu sie. Riski yangu ile umie mamangu. Sawa mama eh? Kameze panado na unavyoiona hivi ndo tumbo linachefuka. Sasa usinitizame namna hiyo bwana we. Kwenye hiyo. Nakudandia. Maana haraka haraka sijitokeze mtu mwingine bure nyumba yenyewe hii naijua vizuri. Mwanangu hapo ndio cha kufanya upate panado. Chumbani kwangu kwa kuna flagi nikupe.
Tumbo lishakuwa limekoroga, hiyo sio riski mwanangu. Sio riski kabisa. Huku inaonekana wewe hujala muda mrefu. Hujala muda mrefu ndio maana kakuzuru mwanangu. Usiwe na wasiwasi, pole mama eh. Jamani mtihani huu.
Oya wewe sikia, kuna kitu ambacho hujakielewa. Ile nyumba mimi naijua vizuri sana. Na kinachotuponza sisi mikataba. Mikataba yetu tumekurupuka kusaini mikataba bila kuisoma na kuizingatia.
Ndio.
Kwa mfano swala kama la kipumbavu la kijinga ambalo mimi siwezi. Ukaniambia eti mwisho saa 3 usiku kuingia chooni. Hilo kwangu mimi haliwezi.
Kweli hilo miayusho hiyo.
Sasa kuepusha hayo yote, mimi ndio maana kuta muda mwingine nakula vitu vyangu, nikifika pale nikunjui. Utaniambia nini nishakuwa njui?
Huwezi.
Mule ndani kuna matukio ambayo yanatokea, yaani hata mtu kumwambia hivi kirahisi hawezi kukuamini. Ndio maana muda mwingi sana nyinyi mle mnanitoa akili mimi. Kwa bwana jamaa mlevi ajielewi. Na mimi kama ningekuwa mlevi sijielewi, ningekuwa naweza kuamka asubuhi na kuwahi muda wangu kazini na kufika muda ule ule ambao natakiwa nifike kazini na nikafanya kazi zangu na nikamlipa kodi yake na nikalipa. Mimi naweza nikalipa umeme hata miezi mitatu. Nyinyi wote mnakuwa mnadaiwa. Labda nikwambie kitu cha msingi kilichonifanya mimi pale niingie. Nyumba ambayo nilikuwa nakaa ilikuwa inajaa maji. Yaani kuna siku unaweza kukuta nyumba imejaa maji, kulikuwa na socket ziko chini. Socket zote zimepandishwa juu kwa sababu ya maji. Kwa hiyo kipindi hicho natafuta nyumba vitu vyangu visiharibike, ndio maana nikahamia pale.
Kweli.
Lakini ile nyumba sio nzuri.
Ni kweli kama unavyosema kuna mambo mengine yanajidhihirisha ama yanatokea kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea mwili ndani na watu wengi wanasema, japo mimi sipendi kufuatilia mambo ya watu. Mara huyu kafanya ile, huyu kafanya hili, yani kufuatilia mimi kikweli siwezi. Alafu pia kwamba unavyosemekana, unajua watu wa mule ndani wana uchimbuchimbu yani. Wanapenda kuchokonoa mambo ambayo hayawahusu, lakini wanataka yawahusu. Huwezi amini, mimi kwa heshima zangu kijana kama mimi najitosheleza kuwa na mke wangu mule ndani. Lakini huwezi amini wanaanza kuniambia oh, sijui natoka na binti wa chumba cha tatu, chumba cha tatu mzee mzee yule mimi nitoke naye. Ana uso mbovu ambao mimi kiukweli wananikosea heshima. Usicheke. Kuna
Sikiza mdogo wangu nikwambie. Lisemwalo lipo. Sasa kwa nini wewe ushauti, yani baada ya kuambia hivyo kwa nini uling'ang'ania? Yani macho yako tuna uso wako unaonyesha kwamba yani kama hilo jambo ni la kweli alafu
kwa unataka kuniambia msemo wa Waswahili wanaosema mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Yaani anaweza kalifanya jambo akajifanya halifanyi, kumbe analifanya. Kwa mimi nakifanya kitu lakini sitambui. Hauwezi kuniambia kitu kama hicho sasa. Ina maana nayo unataka kunikorofisha, unataka tukorofishane sasa.
Sikiliza mdogo wangu, mimi sijataka tufikie huko. Au sio? Mambo mengi tulikuwa tunaelezana mimi na tunaongea, tumetoka wote leo na tumeamua kuzungumza, ambiana ukweli. Kila mtu kumwambia mwenzie matatizo yake kweli. Kwani usifunguke? Kaa shemeji.
Sasa ndo usifanye hayo mambo bwana. Alafu sije kukukosea heshima ndugu yangu hata siku moja.
Si tunazungumza.
Na sijatarajia kama leo unaweza kuniambia vitu kama hivyo ukasapoti ujinga wanaosema wale.
Yaani wewe ulipolipokea, yani kama unadadisi, yani sijakuelewa. Yani kama mbona ilikuwa fresh tu demu. Unajua macho yako yanasema. Unajua mimi ndo
Labda nikuambie jambo moja ndugu yangu, sawa? Usicheke hivyo. Unajua kuna vitu fulani vinafanyika, lakini unajua watu unapowapa kichogo mengi wanakwambia. Unajua kijana kama mimi mtanashati, huenda
Basi ngoja nikukatishe. Wewe hujafanya tumemaliza. Na hiyo.
bado unanikosea.
Sasa mdogo wangu.
Usifanye hivyo bwana.
Hii nyumba mimi nahama. Haki ya Mungu tena. Yaani nahama kabisa, nirudishie kodi yangu.
Wewe una wazimu.
Mimi mzima. Kwa vituko vya hii nyumba kabisa nimeshachoka, nahama kabisa. Yaani kila siku vituko, uweke vyakula, unakuta vimetiwa chumvi, maana ukute mboga imebebwa na sufuria nzima. Leo tena nalazwa nje. Nimechoka, nirudishie kodi yangu.
Sasa uko nje ulipolazwa uliniona meno nimekubeba au?
Labda wewe.
Ama umeenda kudanga kwa umekosa mtu wa kukugea hela, umeasili yako unakuja kunimalizia mie. Kwa sababu muhamaji tangu lini umemsikia naama huku anasema?
Ungepata wapi hiyo kodi?
Mimi sasa hizi ungeingia ndani ukachukua mibegi yako ukaiweka kichwani ukahama. Unapiga kelele tangu sasa nataka kuhama, nimekushika mkono mimi usihame. Si umevunja mkataba mwenyewe, umeamua kutaka kuhama, hela unataka kurudishiwa ya nini? Mkataba wangu umeusaini, unajielezea. Mpangaji anapoamua kuvunja mkataba akahama, kodi yake arudishiwi. Haya, wewe unakitaka nini? Sasa nenda kachukua ile barua ile ya mkataba. Nenda kokote, anzia kwa mjumbe na sehemu za juu zote nenda. Kawaambia hivi, mimi mama mwenye nyumba nimeamua kuhama mwenyewe, alafu nataka nimrudishie kodi yangu uone kama mimi ile mkataba hujanilinda. Unaleta ubabaifu hapa.
Hivi watu waliosema uko nje ni kweli kumbe? Eh? Kumbe ni kweli. Wewe unachukua wapangaji unaweka ndani, unaanza vituko, unafanya vituko hiyo, waache kodi. Sasa safari siachi. Mimi naenda na wewe sambamba. Kodi yangu utaitoa.
Nyewe vitu kwa mfani.
Vituko gani cha kufanyia mimi?
Mna wazimu nyinyi. Hivi wewe unajua wewe mtoto mdogo sana wewe, hata ubobo wa shingo uje kutoka unataka kuletea mie shida.
Eh?
Kwa nini unataka kuniharibia siku mimi?
Siku umeshaharibu mwenyewe.
Nitakuvamia ujue.
Umvamie nani? Umeridhika eh?
Wewe ndio ulikuwa umelizika, maana hili ndio ulilitafuta tangu asubuhi.
Sikiliza nikwambie.
Afadhali kama nimeridhika.
Hivi mimi nimeona hivi, kwa mfano ningetumia gari ningepata kule. Mimi mwenyewe kila siku naendesha gari. Kwa hiyo muda ambao napata kutembea kwa miguu naona ni nafasi kubwa sana mimi kufanya mazoezi kwa sababu sina mazoezi.
Lakini mimi nachoka, miguu inauma.
Basi nimefika twende.
Sasa mimi siwezi kutembea.
Nimekwambia nyumba ya mwisho ambayo geti linafunga njia ni ile pale. Sasa nyumba si ile mpaka uzunguke geti si ile hapa. Ile hapa geti hili.
Ah, kumbe yaani. Sasa hapo unaishi mwenyewe au?
Niko mimi na wapangaji wenzangu.
Pangaji wenzio? Na mimi naogopa saizi ni watu
Twende bwana. Sasa kwani wewe unamfuata mpangaji unanifuata mimi?
Takaa unajua kuna sehemu nyingine uswazi uswazi nini. Naogopa.
Unaogopa nini bwana? Hebu twende.
Subiri kwanza baby.
Sasa ndio hapo umemfuata mpangaji mwenzangu, umenifuata mimi.
Sawa, lakini unajua nyumba za huku uswazi uswazi.
Uswazi uzunguni kila mtu yuko, yani kila mtu yuko ndani ya geti lake, hajui aloingia nani. Mimi majirani zangu wenyewe siwajui.
Alafu nipite nyumbani mwenzio.
Mimi kila siku mimi nalala nguo zangu umetokea wapi? Mimi kila siku mbona nalala hapa hapa. Usije.
Mbona hivyo lakini unaweza kuniogopesha na mimi? Mbona unanifanyia hivyo? Yaani nimekuja nimechafukia kwako afu bado unakuja unaniogopa.
Sasa ndo wewe. Eh? Sasa hii kitu gani hebu?
Sijui mimi mwenyewe najishangaa. Nimechoka, miguu inauma.
Yaani mimi najua chochote kilichokutokea. Alafu mimi ningekuwa nimeenda kazini nimekuacha. Baadaye ungekuja kuniambia kilichokutokea. Haki ya Mungu hata mimi nisingeweza kukubali. Lakini mimi mwenyewe nimeona kilichokutokea. Alafu tangu mimi nipange hakujawahi kutokea maajabu kama hayo. Hakujawahi kutokea jambo kama hilo. Kila siku mimi nalala, sijawahi kujikuta niko nje, sijawahi kujikuta nina chochote. Naamka niko vizuri tu. Nashangaa kwako wewe.
Mimi nimekwambia jana miguu inauma, alafu nimekuta chura chura, nimetoka hapa.
Baby, sasa pole mpenzi wangu, pole.
Bado nimegeuka.
Yaani
Chura chura, maana miguu inauma.
sikiza mpenzi wangu, usipoteze sana time. Ninachokuomba wewe nenda, mimi nataka nikajiandae nielekee kazini. Alafu mimi nitakupigia simu. Wewe nenda, hata kutoa sikutoe.
Mtoi.
Baadaye tutaonana.
Nisindikize basi.
Ngoja nikwambie kitu.
Nipeleke na gari yako.
Sasa jamani, sasa hivi saa 12, saa 12. Mimi nitaenda saa ngapi kazini? Hata kujiandaa sijajiandaa.
Na nilivyochoka kweli natembea hadi stendi.
Hebu sikia nikwambie. Unajua tunapotoka mimi na wewe tunaenda kwenye starehe, tunaenda kwenye mabaa makubwa kwa sababu tuna pesa. Na kazi ndo nafasi tupate pesa. Kwa hiyo leo nikisema nipoteze kazi, tutafanyaje kesho starehe? Wewe nitakupigia simu uje, unaniambia unataka nini, vitu vyote unavipataje hivyo bila pesa? Mimi siwezi kuchezea kazi ya watu. Ndio maana mimi unanikuta na kunywa pombe ambapo nishatoka kazini. Siwezi kunywa pombe naenda kazini. Hiyo kwangu haiwezekani. Baby, najua nataka mambo yake twende. Yaani muda huu hautoshi. Sasa hivi saa ngapi jamani? Saa 12.
Yote inauma jamani, nimetembezwa leo nimelewishwa.
Eh?
Baba mdogo alipoondoka alisema tuchore kitu kinachoitwa gari.
Wewe uone ulivyochora.
Uonevu!
Wewe ulivyochora.
Weke kosa na uonevu.
Haya.
Sio uonevu. Baba mdogo alipoondoka alisema tuchore kitu kinachoitwa nyumba. Leo nitapata. Kaa chini. Leo nadhani leo nitapata. Ah, uonevu, uone.
Mambo.
Poa.
Na acheze naye kwa sababu mamako ni mchawi.
Taki.
Mamangu sio mchawi.
Mamako mchawi.
Mchawi. Mamako mchawi. Mamako mchawi.
Mwacheni. Karen, sio vizuri na kama ndio mchawi.
Ndio mchawi, mamake mchawi.
Umemwona wapi?
Ndio mamake nimemuona, ndio anawanga.
So vizuri ulikuwa naye unavoanga.
Mimi si nilimuona?
Anavoanga ulikuwa naye?
Ah, mimi niliambiwa.
Sio vizuri.
Ndio hivyo basi nishamwambia. Kama nataka kuniandalia kacheze.
Itakuwa ni sio vizuri.
Ndio.
Wewe naye usiingilie mambo ya kuhusu.
Itakuwa ndio kweli ni mchawi.
Umemuona?
Mchawi ndio. Hata sio ndio ni mchawi. Kwa ndio ni mchawi.
Tabia zenu mbaya.
Ndio mchawi.
Mwitie yule pale akacheze naye.
Ndio.
Mwitie, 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 mwitie.
Usikii au? Eh? Wezani. Mbona uko hivyo? Eh? Unalia nini?
Nakale nataka kucheza na mimi, ndo nasema wewe mchawi.
Jamani. Mimi?
Ndio.
Jamani, watu binadamu wabaya. Haya, mimi mamako tangu lini wewe umeniona mimi mchawi?
Pale pale ndo anasema kina Kale.
Basi futa machozi mwanangu. Mimi mwanangu wewe nakupeleka chuo. Eh? Unaenda madrasa. Sinakupa mifi unapelekaga kule ada kule. Si unapeleka? Tangu lini mchawi akamsomesha mwanawe madrasa?
Mimi ndo nawashangaa.
Eh? Mimi hawanipendi tu mtaa huu, wananzushia maneno mimi kila siku mwanangu. Yaani nyamaza tu, wala usiwafuatilie, usiwasikilize. Eh? Huenda hata wazazi wao ndo wachawi wananisingizia mie. Sudi yangu mbaya mimi mwanangu. Eh? Ah, nyamaza basi twende ndani, achana nao wale. Wagombanishi kweli. Pendi mimi wananisingizia maneno tele mimi. Sijui nimewakosea nini mimi. Mungu atawalipa nakwambia.
Wewe mama mtu mzima vipi? Mbona tunaumizana?
Umekosa adabu kiasi hiko? Unawazimu kumbe we mtoto, yani kwa kutafuta siku nyingi sana huna adabu wewe. Hivyo wako unipiga kikubwa mimi wewe, una maana hujaniona hapa au ndo salamu za kwenu?
Wewe mama ulikuwa unanitafutia sababu eh?
Kia Mungu, watoto wa siku hizi wamezaliwa sijui wameokotwa.
Nikuulize mtu mzima ovyo umeokota umezaliwa.
Sasa umekosa adabu. Yaani wewe mimi ndo nikusalimie mimi?
Sasa kumbe salamu kumbe chogo ukubwa mtoto.
Yaani wakunitamia mtu mzima. Mtu mzima ovyo wewe unauswaruka ovyo. Nenda tena kwanza afadhali ukafue mishuka ya wenzio wanaoingia na kutoka kama hawajadeki na ukafue mishuka.
Wenzangu wanaingia na kutoka.
Unaniuliza mimi kamuulize bwana wako. Kafue mishuka huko, si ndio wao mgeni wao?
Eti nikafue mishuka. Mishuka gani?
Nashangaa kamshangalie wewe bwana wako. So nishangalie mimi. Wewe sijauli.
Bwana.
Nenda kafa na utadeki kwa sababu buzamu ya bwana wako na wenzio wameingia na kutoka hawajafanya usafi, utadeki.
Mama utadeki wewe.
Labda sio nyumba yangu.
Ndio hii nyumba nayo gofu. Hii nyumba kati ya nyumba utasema nazo nyumba.
Unasemaje wewe?
Hii ni gofu mama, hii sio nyumba. Mfano wa nyumba, labda nyumba ya kuchora. Hizi nazo nyumba.
Ala! Gofu unafuata nini kwenye gofu?
Nimekuja kumfuata bwana wangu, sijaja kukufuata wewe.
Kwani usingemchukua kampeleka kwenye mibangalo ya kwenu?
Eti nimpeleke kwenu.
Hiyo mibangalo ya kwenu kwa sababu simpuka.
Yeye mwanaume kazi yake kukaa.
Unalala hapo hapo kutwa nzima mishuzi mbwi mbwi mbwi, mnajamba hapo mnajambiana ovyo.
Ili gofu mama, hii sio nyumba. Kama wajisifu una nyumba, kaulize wenzako wenye nyumba.
Sasa kwa taarifa yako, nyumba iliyokuwa ya kujitamba katika dunia hii unaweza kujitamba na nyumba kaburi. Wewe hiyo unaolingia ya babako unasema na nyumba, wakati pia ya babako pia ulisi kama mie tu. Upo. Mamako hajafa, babako hajafa, leo unajitapa una nyumba ya ulisi.
Nina nyumba si ya wazazi yangu.
Ndo uchawi. Mkisikia watoto wadogo kama nyinyi mnakuwa wachawi ndo nyie.
Wazazi wangu. Wewe mzazi wako kafa unanyanyasa watu kwa nyumba yako.
Sasa kashakufa ndo maana ya ulisi ya kwangu.
Eti ya kwangu.
Wewe bado hajafa za baba yako.
Baba yangu.
Na sipigizani kelele na watoto. Umenielewa eh?
Eti tupigizane.
Isipokuwa naenda sokoni.
Wewe ndo unataka kupigizana kelele na watoto mtu mzima ovyo.
Naenda sokoni. Nikirudi hapo ndani kama hujafanya usafi utanijua.
Ona mama hii. Jione jimui kama tembo ovyo. Kwenda uko usinzoee mimi. Sitaki mazoea na watu wazima. Jitu zima ovyo. Toka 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 toka.
Wakishua gani mdera umetoboka, mtazame vyo jifanya wakishua.
Ha! Muone.
Ha! Mama miguu utasema jini au kibwengo anatembea nani ulelini kakosa ndugu. No! Ovyo. Wakishua. Wakishua anabadilisha nguo anatupa kesho.
Ila limetoboka lako. Lako. Muone kwanza.
Hichi kisuruali unakipenda wewe? Yaani hichi kisuruali hata kama unatokea kule mtu anaona yule fulani yule. Kanifanya mpango bwana kununulia hichi cheusi chekundu. Eti mama mtu. Vipi? Naona umenuna. Kununa tena, usijali nitakununulia nyekundu, nyeusi. Lakini sasa too much. Eti umekasirika?
Hapa sijakasirika.
Angalia miguu yenyewe imependeza sana. Yaani miguu bwana kama Mgiriki. Ndio umenuna? Sasa kukwambia tu kwamba nguo hii mtu ukivaa tu akitokea kule anaiona anajua kama fulani ndio umekasirika.
Takiwa uniulize. Kuna watu wakuniambia mimi nikuulize kitu kwa, lakini wewe una mamlaka ya kuniambia mimi kitu chochote unachotaka kuniambia, kuniambia bwana muda huo huo. Hivi hivi hivi, unaweza ukaniuliza.
Hivi tabia yako imeanza lini?
Yaani kukwambia suruali ndo nimeanza lini? Ah, nisamehe.
Mimi siongelei kuhusu suruali. Naongelea kuhusu hiyo tabia yako ulikuwa nao umeanzisha sasa hivi.
Tabia gani hiyo?
Hujui tabia gani?
Sijui, ndio maana nakuuliza.
Hiyo tabia yako ya kuchukua wanawake huko sijui na watu wapi na kuleta ndani umeanza lini?
Kuleta wanawake ndani. Yaani mwanamke gani ambaye mimi nimemleta humu ndani?
Usinifanye mitaila. Tena usinifanye mimi sijielewi. Najua kila kitu ambacho unakifanya. Naelewa.
Yaani mimi kuchukua wanawake kuleta humu ndani.
Tena sio sijamaanisha wanawake ndugu zako. Nimemaanisha mademu zako.
Yaani wanawake zangu. Unachomaanisha yaani mimi nitakuwa mwendawazimu, nitakuwa punguani au nitakuwa mpungufu wa akili. Yaani nichukue wanawake huko nije niwalete humu ndani. Na wakati mimi nikikwambia guest ambazo ninazozijua hapa mjini, nikianza kutajia majina, yaani zinafika 100.
Ndio hizo unazopelekaga. Maana yake umeona umechoka sasa hivi umeamua kuwaleta humu ndani.
Feti. Hizo guest naweza kutajia kwa sababu mimi huwa nafanyaga promotion. Kwa hiyo dili nyingi za magest kuzipromo mimi napewa mimi. Ndio maana unakuta guest nyingi nazijua. Eti bwana wewe. Mimi nileta wanawake, yaani wewe unakuwa na shape lako hivi kama buffalo hivi, ukisimama kama Velosa hivi. Alafu tena bado ni yaani mwanamke mwingine ana nini, wewe una nini? Hivi kitu kinakuingia akilini kweli? Hivi Feti. Mimi wewe ningekuwa sikupendi, ningekuwa naweza kuachia simu yangu pengine siku nzima na simu usiweke pattern, haina password, haina chochote. Kweli? Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hayo mambo unayoambiwa wanaokuambia kwambia. Hapo umeambiwa tu wewe umeambiwa bado namna hiyo. Je, siku ungeniona usingenichoma kisu wewe?
Ningekuchoma kweli.
Kwa hiyo kisu hiyo usikaribie. Kwanza kisu unaweza kuja kumuua mtu ukafungwa mpaka ukaoza. Sijui kama unanielewa. Maana kisu sio kitu kizuri. Kwanza na dhambi yake unaanzia hapa duniani mpaka kwa Mungu. Cheka sio kitu kizuri. Kisu. Sawa, unapendeza. Baby. Kula. Basi tutoke hapo kwenye chakula lako au unapika tu. Basi naenda kununua kuku wa kumchemsha yule. Natakiwa tena utumbo na miguu usitupe. Utumbo, miguu usitupe. Maana ndio kawaida yako za miguu, yaani nimetupa. Leo usitupe. Ile figisu unaizungushia na ule utumbo wako unachemsha. Usikamue mpaka utoe kila kitu, unakamua kidogo, tunatoa ule mzigo kidogo. Alafu unachemsha tuna kitunguu. Unaelekea kwenye kibakuli chako.
Unataka kula mapi?
Mavi vipi bwana? Yule kuku sio kama binadamu. Yule anakula michanga michanga, anakula pumba pumba, kwa hiyo hakuna kitu kinachomzuru. Ile vile unapata virutubisho. Sawa. Basi poa. Ah, huyu mama mwenye wangu mimi mwenyewe nimeshamzoea. Ila mimi najua ni mkorofi. Yule mama mwenye nyumba anakuwa kama kashawahi kufa kafufuka. Yaani unajua mimi kila nikimtazama hapo na mambo ya ajabu ujue. Sema mimi kwangu kafua dafu. Biashara zake mara wafadhilishe watu, mara wafanye nini? Ila kwangu mimi akachemsha wewe. Siku moja nataka nimkate kichwani. Nataka kumkata kichwani. Mbona alienjoy mwenyewe. Kakimbia ungu ndani. Mimi katika watu wazembe, mimi sio mzembe.
Wewe muongo wewe. Si nilisikia siku ya nani ulifadhilishwa kuna sijui ulidekishwa.
Mimi andikisha mpaka mwenyewe kaniomba msamaha, akapiga magoti.
Wewe sikuamini wewe. Na uoga wako.
Ah?
Mpaka kivuli unakiogopa. Ila sikia. Yule mama mwenye nyumba yako yule nitamuonyesha. Kwa sababu mimi namuonaona kuna usiku nikilala naona mtu ananivuta vuta. Asubuhi nikimpitia mara iname chini, anikimbie, mara nini, ila nitamuonyesha. Si unakumbuka nilivyokuambia kwetu ni mfano.
Ah, sasa.
Kile kipindi ambacho nilichukuliwa nikapelekwa kule msituni. Nikakatwa katwa nikamaliza nikatoa kule sufuria makuni kibao yani. Unakumbuka?
Ile unaambia umechemshwa, umetoka kwenye sufuria, umeweka moto juu na chini, wamekupika afu ndo umetoka.
Sasa yule ananiweza yule.
Sasa tunafanyaje?
Hilo jambo niachie mimi. Mimi nitadili naye. Yes, anawanga usiku wenzangu tunawanga mchana kweupe, nitadili naye.
Iya. Aya.
Karibu, karibu, karibu.
Aya. Aya, binadamu wabaya sana. Binadamu wabaya sana. Aya.
Tawile.
Aya, aya. Naziganga chakaliganga na maliganga, naziganga chakaliganga na maliganga. Ya binadamu ndio nakuchezea, si ndio?
Wewe wanamcheza.
Yes, namuona mama mmoja hivi mnene mweupe kiasi anakuchezea.
Tawile.
Nyumba unayokaa ni chafu, nyumba unayokaa ni chafu.
Tawile.
Aya, aya, kwa kuwa kiti tushampa maelekezo ratiba zote.
Ndio.
Aya, basi ama hakika mama utakuwa salama, sawa eh? Sawa eh?
Atakuwa
Sawa.
Sawa mganga.
Utakuwa tu sawa. Binadamu wabaya wanachezea chezea, wanajaribu kuchezea chezea. Aya, sisi waganga kutoka Kolelo, tunguli zetu haziambatani na uchawi, zitaki uchawi kabisa.
ndio. Kabisa. Kabisa.
Aya, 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 hazitaki uchawi, zina ugomvi mkubwa na uchawi.
Tawile.
Aya, mimi makatani nikishuka naangalia pande zote ziko salama.
Ndio.
Aya, niliwahi kushuka hapa juzi.
Ndio.
Aya, nikawa naangalia usalama, nikauliza hapa papo salama.
Ndio.
Aya, nikasikia sauti ya paka huko nje. Nyau, nilipiga moja tu. Aya.
Nilimwambia kazi yako.
Aya, aya.
Tawile.
Mama utakuwa salama, sawa eh? Sisi tunaenda. Maimuna anataka kuingia, sawa?
Tawile. Tawile. Karibu, karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa hiyo mimi nimekuja kusalimia kai, lakini kuna jambo moja.
Tawile. Tawile.
Kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa utaenda kuweka kwenye maji ya huyo mwenye nyumba yenu. Sasa uchawi wake mtauona. Sawa? Sawa?
Tawile.
Aiya. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hii dawa utaweka kwenye maji yake, uchawi wake mtauona. Sawa?
Tawile.
Nimesikia kuna lolote?
Hakuna lolote.
Kuna lolote? Hakuna lolote. Nenda kukimbieni.
Sawa.
Wewe vipi ndugu yangu? Yaani natoka ndani tu hivi nakuona mwanangu chama, mbona jamaa kachizi kachili pale? Eh? Vipi?
Mwanangu, mtu kwa kawaida unaweza kumueleza kitu alafu akachukulia poa.
Hem ngoja kwanza. Fanya ili niamini. Maana ukirudi hiki mzee mwenzangu hatari. Fanya. Fanya basi.
Kausha mwanangu, unajua nikwambie kitu. Yaani kuna mambo ambayo mimi sielewi. Yaani ile nyumba sio. Watu wengi unajua naweza nikasema kitu alafu akaona kabla, kwa sababu mimi nakunywa sana pombe. Wakachukua labda pombe tu, mlevi, lakini hii nyumba sio.
Okay,
Yaani nakwambia hii nyumba sio. Yaani katika nyumba
He. Hapo hapo. Hapo hapo.
shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama.
Yaani leo unaona umguu. Kuna sehemu nimetoka kwa ajili ya humu ndani.
Ndio.
Nyumba yetu sio mama nyumba sio.
msikia dadako.
Mimi nakwambia haya mambo unatakiwa nyinyi muone. Dada, yaani bado tuna imani hizo.
Mama mwenye nyumba yetu sio. Mama mwenye nyumba wetu, yani kubwa alikuwa tufanyia pale, kututoa nje, wapangaji vita, chooni tusiende mwisho saa ngapi?
Hebu nisikilizeni niwaambie. Unajua mimi labda nyinyi mnazunguka sana. Labda nikwambie kitu. Wewe hujawahi kulipa kodi na unakaa kwa dada yako. Kwa hiyo sisi tunaolipa kodi ndio tunajua mazingira ya nyumba, ubaya wa nyumba na uzuri wa nyumba. Ile nyumba sio.
Kodi.
Mimi hapa ningekuwa nataka kusema mambo yangu yote kuhusiana na ile nyumba. Wewe ungeondoka, yaani ungeondoka tena kama umelipa kodi ungeacha kodi yako. Ile nyumba sio. Yaani sema nyinyi mnachoona mimi labda nimekuja, nimelewa, mimi nakunywa nalewa, nalala usingizi wangu vizuri. Kwa sababu nikija sijalewa, silali, lakini silali. Sema mara nyingi mimi nilikuwa naongea, nyinyi wote mlikuwa mnamsupport mama mwenye nyumba yenu, mnamuona yuko sawa. Mimi naomba ile nyumba sio. Yaani mimi namaliza kodi yangu na hama.
Una uthibitisho baba nyumba. Sasa ndio unieleze sasa nyumba sio kivipi? Maana mimi unaniambia hapana nyumba.
Hebu bwana sikiliza nikwambie, sisi wote hapa watu wazima. Oye, hebu nenda safari zako. Alafu wewe ndo unamdekeza.
Hamna.
Hivi wewe ushakupata majaribu mle ndani?
Hivi jirani, pale siku ile iliyotolewa Nimejikuta nimelala nje. Nimelala na jembe tena porini. Kweli? Hapo unafika unaongea naye anakujibu anavyotaka, anataka kupigana na mimi. Yule mtu nimetoka kwa mtaalamu muda huu unavyoniona hapa. Ile mbinde ile unapata ile juzi. Leo nimetoka kwa mtaalamu wa chuga sultani, hivi hapa kuna vitu nimeweka hapa, nataka nikaonyeshe mambo kule ndani. Hasa leo naenda kumuonyesha uchawi wake, atauonyesha leo. Pumbavu sana yule mama. Yaani tufanya sasa kazi tumeongea ukienda kazini ukipata hela uone hela. Yaani vitu kibao, yaani mimi leo naenda kumkomesha.
Yaani sikiliza nikwambie. Mimi hapa nasubiri kodi yangu tuishi. Kodi yangu ikiisha mimi naondoka. Yaani mimi nimechoka.
Lakini mimi ndo namaliza kikomo kutoka kwenu na namaliza mimi kikomo.
Kwanza yaani ubaya wa yule mama, unakuta labda mtu umepanga kabisa mimi kodi yangu ikiisha naondoka. Lakini nakuta mwanangu niazime 60,000 tutamaliza kwenye kodi. Sasa hiyo ndo anakuzuia wewe usiondoke.
Ndio hapo sasa.
Yaani mimi sasa hivi niwe nadai shilingi 10, yaani mimi naondoka. Yaani kwamba wiki hii sijui kama itamaliza. Babu, ngoja nikwambie, usista anachokiongea mimi namsupport.
Wangu sikiliza.
Mimi sitaki kusema kila kitu ambacho kimetokea mule ndani, lakini kama yani ungekuwa wewe ndo mimi. Sasa muda mwingi ushaacha mpaka kodi.
Leo simuogopi wala nini.
Mimi yangu macho.
Unajua mimi ananizingua, mdogo wako ananizingua, unajua sisi yaani ingekuwa sio wewe unajua wewe.
Mimi siwapingi na mimi yangu macho.
Unajua mimi nakuheshimu kwa ajili ya dada yako unajua. Sijui kama unanielewa.
Unajua mimi nachocheka kwa ajili gani? Mimi nachocheka hapa kwa ajili haya mambo ya zamani. Umeona ndugu yangu, mimi nakwambia hizo zilipendwa.
Mdogo wangu.
Umeona?
Bwana wewe ondoka bwana.
Mdogo wangu.
Mimi nakwambia yangu macho mtakuja kumbuka.
Bwana mwanangu wewe, sikiliza wewe.
Yaani mdogo wangu huyu kwa sababu alipi kodi. Nikishika hela kama
Wewe kwanza yule kashakuwa dume zima. Kule mimi ninapofanya kazi wenzie kule wanabeba pumba wanafanya nini? Tunasaini nao. Kwani usimpeleke kule akashike kule akafanya fanya kazi atakasage. Unakaa na dume zima.
kesho naomba twende tuondoke naye asubuhi. Kama hataki aende kwa baba akakae.
Yaani angekuwa anafanya kazi, anatafuta pesa anafanya kazi, hata akili kichwani ingeingia.
Mimi biashara nimechoka.
Kwa sababu tunachoongea na sisi tunaongea nini? Yule mama hawezi kushughulika naye mtoto mdogo. Ana majukumu gani?
Ndio hapo sasa. Leo niko serious.
Marahaba mwanangu, vipi hali yako? Leo umewahi kurudi shule?
Mwalimu katuruhusu mapema.
Sasa mitihani umefanya kweli?
Tumefanya mitatu.
Basi nenda ndani ukachukue chakula chako ule.
Lakini mama,
Mama. Mwanangu ulikuwa unasemaje?
Nilipokuwa nachukua viatu vunguni niliona usinga ule unaoshikaga mwali na ungo.
Aha. Ulikuwa unachukua viatu vunguni.
Eh.
Sasa ule mimi kweli umeuona wa kwangu, ule ulisi wa bibi yangu mimi alivyochezwa, si unajua wali ndo wanagewa ile wananema eh? Sasa alivyochezwa bibi yangu njoo nikagewa mimi sasa, na mimi naye nilivyochezwa nikautumia, natakuwa niuweke na wewe ukikua ukija kukucheza ndo unauchukua ule usinga unautumia. Ehe, ukiwa mwali na wewe unachukua msinga ule unacheza nao tena kwenye ngoma. Umesikia mwanangu? Haya, kuna lingine unataka kuniuliza mama?
Sina lingine.
Haya, basi ndo hivyo. Leo kwanza nashukuru kwa sababu mwalimu wako wa madrasa alinipigia akasema kuna fee unatakiwa uende nayo. Wewe kale chakula alafu nikupe hela fee uende chuoni. Sawa? Haya.
Ukabaridi. Nilichokuwa sielewi, simeliosha mimi. Mwanangu mwenyewe analitaka hili. Maji yapo ukiweka mpaka kesho. Mimi ukikatika mimi hapa. Kichwa hichi kimemwagika. Jamani, nani? Mwanangu sio kweli, sio kweli. Waangalia hao. Mnatazama nini? Subiri, subiri, asema kweli, mimi kweli nilikupangia wewe. Nikakupeleka kule. Nikakupeleka. Ndio, hata mwanamke wake huyu hapa. Nikamuingiza ndani, alipangia uwanja wote huu. Maana nasema ukweli ndio, hata mwanangu wazee wanamtenga shuleni, wanaambia mimi mchawi. Lakini sikupenda kuliko kuchawi mimi, sameheni jamani.
Na ngoja tukuulize. Ulifanya hivyo kwa mara ngapi?
Mimi sababu nimekabidhiwa ni kama mwanangu amekiwa mdogo tu. Shati nimekuja mashati kwenye nyumba yangu. Mimi nimenyamaza.
Kwa hiyo ngoja, kama hata tumefanya mambo yetu tumebadilisha katika nyumba yangu.
Ndio, hata huyu chumbani kwa dadake kwa kibana yake.
Wewe njoo, njoo.
Eh?
Njoo.
Eh?
Hivi ngoja simama. Sikia, simama hapa. Sikia. Mara ngapi nilikuwa nakwambia kuhusu huyu? Mara ngapi nilikuwa nakwambia kuhusu huyu?
Hamna brother, hamna.
Wewe, huyu nilikuwa nakwambia mara ngapi?
Yakafikianga basi mimi ndio na vivumbi ndo starehe yangu.
Utaua, utaua. Utaua. Utaua brother. Utaua brother, utaua.
Mwache afe na matatizo yake, mwache afe na matatizo yake.
Brother, utaua brother. Brother, utaua brother. Achana naye.
Mwache afe na matatizo yake bwana. Mwache afe. Mwache na matatizo yake.
Nini?
Acha afe na matatizo yake. Mwache, mwache. Mwache, mwache. Mwache.
Mwanangu wewe, mwanangu njoo. Ili nijipange muda wangu wa kwenda kupaka vitu mwanangu asione. Mwanangu sikutaka naye aharibikiwe kama mie. Nilitaka mwanangu ana maadili mazuri, ashike dini, aende madrasa kama anavyokwenda. Sasa nyinyi mnaninyanyasa kuninyanyapaa namna hii, manake nini? Mwanangu usije ukarithi vitu kama hivi, mimi nakwambia. Na vitieni moto ili visije kumsumbua mwanangu. Mimi nawaambia, yaani hili linalotokea jamani, nisameheni tu, mimi sikupenda. Mimi nimerisishwa tangu utoto. Na nyie dhambi zenu mwache, mnakwenda kuzini vyooni, mimi mwafanyia mara kibao, mnaniona mimi ndo mtenda dhambi sana peke yangu.